Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Naam, Ayoma TV tukiwa nchini Benin na mbele yako ni Bombo Nixon nikiwa na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, nao si wengine ni Simba Sports Club. Na leo ndiyo siku ya mchezo. Simba Sports Club wakiwa ugenini nchini Benin, leo wanaenda kukabiliana dhidi ya ASEC Mimosas, na niko na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Bwana AHMED Ally akiwa ametarada kabisa. Bwana mheshimiwa, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Na kuona ukiwa na bashasha ese, uzi ukiwa umekolea kabisa. Ongea na wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV.
Ya, tuwaambie tu wana Simba kwamba ama niwaambie tu wana Simba kwamba siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, siku ambayo tumeisubiri kwa hamu, hatimaye siku imefika, siku ya kwenda kumkabili, ya kwenda kumvaa ASEC Mimosas. Kwetu ni siku kubwa sana, ni siku yenye thamani kubwa, ni siku ya kwenda kuandika historia. Ni siku ambayo tunahitaji kuandika historia mpya Afrika, lakini tunahitaji kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Tunahitaji kufuzu robo finali tukiwa Benin. Tunahitaji kufuzu robo finali tukiwa away, tukiwa ugenini. Na hilo linawezekana. Tumejidhatiti kwa hilo, tumefanya maandalizi kwa hilo, na tunaamini kabisa kila kitu kitaenda vizuri.
Naam, na pengine kwenye hilo la kufuzu mkiwa ugenini, bila shaka linawezekana kupitia kikosi cha mabingwa watetezi Simba Sports Club.
Halina mashaka hata kidogo. Nikwambie tu kwamba ili ushinde ugenini inabidi ili ufuzu ugenini inabidi ushinde ugenini. Simba tuna uwezo wa kushinda ugenini. Si mbali sana, si zamani sana ya kwanza kujivunia historia za miaka ya 60. No, ni juzi tu hapa tulimfunga AS Vita akiwa amekamilika kweli kweli, akiwa moto kweli kweli, tukamfunga goli moja. Ni juzi juzi tu hapa tuliwafunga wa Botswana nyumbani kwao. Ni juzi juzi tu hapa tumepata ushindi katika viwanja tofauti tofauti ugenini. Ni kitu ambacho Simba tunakimudu, tunakiweza na hakitusumbui hata kidogo.
Naam, na pengine wana Simba ambao wamekuwa wakiwa na ile mioyo iliyokunjuka, wakiwa na maswali na mashaka, pengine kikosi chetu kiko kwenye hali gani ya kusema kwamba tunaweza tukafuzu tukiwa ugenini? Unawahakikishia nini mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla ambao wanakutazama, uimara wa kikosi na hayo maadhimio mlionayo kuelekea kufuzu mkiwa kwenye ardhi ya ugenini?
Ni watoe wasiwasi sana mashabiki wa Simba, ni watoe wasiwasi mkubwa mashabiki wa Simba. Timu yenu, timu yao iko sawa sawa, iko imara, iko salama. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumefika hapa Benin hakuna shida yoyote ambayo tumeipata. Shida yoyote, zile figisu figisu za nini, hakuna. Na hili nilisema tangu zamani huko kwamba Simba haiwezi kufanyiwa figisu za kitoto kwa sababu tayari tumeshakuwa kubwa. Hata mtu mwenyewe pia anatuhofia, anatuogopa. Unawezaje ukamfanyia figisu mtu mkubwa, Giants wa football Africa? Anakuwa na wasiwasi wasi. Sauti yetu ni kubwa sana, sauti yetu inapenya CAF, sauti yetu inafika Afrika nzima, huwezi kutufanyia uhuni. Kwa hiyo tunaheshimika, tunathaminika, tunapendwa. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuthubutu kutufanyia ubaya kwa sababu anajua madhara yake. Madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba Sports Club kwamba tuko salama wa salmin, lakini ukiachilia mbali hayo ya nje, ndani ya uwanja tumefanya mazoezi juzi, tumefanya mazoezi jana, tunamshukuru Mungu hakuna majeraha yoyote. Tafsiri yake ni kwamba tunaelekea kwenye mchezo huu tukiwa tumekamilika na squad ya watu 24 wote wako timamu. Na kizuri zaidi, exclusive hii ni kwambie tu kwamba majibu ya COVID yametoka na nyota wetu wote, kikosi kizima, msafara mzima, wote tuko negative. Maana yake ni kwamba tuko tayari kwa kabili ASEC Mimosas.
Na pengine kuelekea mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas, Simba tayari alishamfunga ASEC Mimosas Dar es Salaam. Pape Ousmane Sakho akiwa kwenye kiwango bora kabisa, na kwenye alama 7 ambazo Simba anajivunia hivi sasa, Sakho amehusika moja kwa moja pamoja na Bernard Morrison. Huoni kwamba wenyeji ambao ni ASEC Mimosas watakuwa na ule utayari wa kwenda kumkabili Pape Ousmane Sakho? Vipi kuhusu mastaa wengine wa Simba ambao tunatarajia makubwa kutoka kwao, pengine waaminishe wana Simba na Watanzania kwa ujumla, kikosi kiko tayari na nani hasa ambao wanatazamiwa kwenda kuwa mwiba na mbele ya ASEC Mimosas siku ya leo?
Kwanza Bwana Niki, umeshapata apple? Eh?
Lakini hapo ingefaa uwe na epo jekundu.
Apple ni apple tu. Na haya sio kama wanaliba wao. Bana, kimsingi ni kwamba Pape Ousmane Sakho POS machine yuko tayari sana, yuko vizuri sana. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, Niki, hatutegemei mtu mmoja, hatutegemei kupata points kwa kutumia mtu mmoja. Tunategemea timu nzima itimize majukumu yake tuweze kupata ushindi. Yes, huwezi kudogesha mchango wa Sakho kwenye point 7 ambazo tunazo. Amefanya tremendous job. Huwezi kudharau mchango wa mchezaji mmoja mmoja ambao wameifanikisha Simba kufika hapa. Lakini nasema tu kwamba ni juhudi mchanganyiko ambazo wachezaji wamezifanya na hatimaye tumefika hapa tulipo. Kama ASEC wataingia na akili ya kumkaba Sakho, na Sakho huwezi kumkaba na mchezaji mmoja au wawili, itakulazimu umkabe Sakho na wachezaji wanne ama watano. Kama wachezaji watano watamkaba Sakho, maana yake tayari hiyo timu itakuwa pungufu. Wachezaji 10, wachezaji 9 wa Simba watakuwa wako free kwenda kufanya mengine. Kwa hiyo kama watakuja na approach hiyo ya kumzuia mchezaji mmoja, maana yake itawaruhusu wengine kuja kuadhibu. Kwa mimi niseme tu kwamba hii leo jioni nakwenda kushuhudia mchezo mzuri sana Afrika hii, mchezo mkubwa sana Afrika hii, mchezo unaopigwa katika ardhi yenye bahari Atlantic, mchezo wenye thamani kubwa kweli kweli. Na niwaambie tu wa Afrika, waambie wana Simba wa Tanzania, hakika hii leo wanakwenda kuenjoy moja kati ya mchezo mzuri sana, kwa sababu wachezaji wetu wapo kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Sakho yuko kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Kibu Dennis amekwiva, amerejea, yuko timamu sana. Tadeo Lwanga alikadhalika, Mkude Jonas yani niseme tu kwamba bado sijamtaja Shabalala na Kapombe hapo, Josh na Inonga. Kwa niseme tu kwamba ni mchezo mkubwa unakwenda kupigwa, ni mchezo mzuri na watapata tabu sana ASEC Mimosas.
Naam, na kuelekea mchezo huu wa leo ni mchezo wa kimataifa na tayari tumeshuhudia mwaka mmoja wa Mama Samia akiwa kama rais, akiwa kwenye kiti cha urais, na kuna jambo lilifanywa na mtani akiwa nyumbani kwenye mechi ya ligi kuu. Yes, ikiwa kama zawadi kwa mama, pengine kutoka kwa Simba. Sasa tutazamie nini? Watanzania watazamie nini kwenda kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais mara baada ya kukamatia kiti cha uongozi wa nchi kwa mwaka mmoja hivi sasa?
Ndoto ya kila rais ni maendeleo kwenye kila sekta, kwenye kila nyanja. Ndoto ya kila rais ni kuiona nchi inasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nzuri zaidi. Ndoto ya kila rais kuona uchumi una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuona pato la Mtanzania mmoja mmoja linaongezeka kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Vivyo hivyo kwenye sekta ya michezo, ndoto ya kila rais ni kuona michezo ya nchi husika inasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Furaha kubwa ambayo tunaamini kabisa itakuwa ni kubwa kuliko kwa Mama Samia ni kuona sekta ya michezo inasogea. Na sekta ya michezo inasogea kwa kipimo gani? Kwa kipimo cha kimataifa. Ni kuiona Simba inafanya vizuri kimataifa. Simba ina move kutoka sehemu moja ndogo kwenda sehemu nyingine kubwa. Hapo Mama Samia atakaa na kujivunia na kusema wale ni vijana wangu, ile ni timu yangu na ile ni Tanzania. Kwa hiyo zawadi ambayo tunataka kumpelekea Mama Samia Hassan Suluhu, Mama Samia, ni kuona kwamba tunatinga kutoka hatua ya makundi tunakwenda robo finali.
Tunaamini kabisa hiyo itakuwa ni zawadi kubwa, kwa sababu tunakuwa tumesogeza mbele michezo ambayo iko chini ya mama.
Naam, hivi sasa nikupe fursa ya kuongea na wanasimba duniani kote, nchini Tanzania ambao wako nyumbani wanatamani kufahamu kupitia kauli yako ukiwa kama meneja wa habari na mawasiliano, mchezo utakuwa muda gani, ili wale wazee wa vibanda umiza, wale wote ambao wamejiandaa, wakina Bigi Simba, kina Agi Simba na mashabiki wote nguli pamoja na mashabiki wote wa Simba nchi nzima wakae kwenye kideo kwa muda gani kuweza kushuhudia mchezo huu, kuweza kushuhudia mabingwa watetezi na wakilishi pekee wa Tanzania wakienda kurudi na alama kutoka nchini Benin, magharibi kabisa mwa Afrika.
Ya mechi itakuwa ni saa 11 kamili kwa saa za hapa Benin, lakini itakuwa ni saa 1 kamili usiku kwa saa za huko nyumbani. Na niwaambie wana Simba, niwetoe hofu wana Simba, timu yao iko salama salama sana, nyota wao wako vizuri vizuri kweli. Hivi sasa wamepumzika, tunakula upepo wa bahari Atlantic, tuna enjoy kweli kweli, tunafurahia maisha. Nasubiri muda tu, nasubiri muda twende tukamnyoe ASEC Mimosas. Tunaomba dua Mwenyezi Mungu atimize hitaji la moyo wetu, na kwa maandalizi yetu tunaamini kabisa lengo letu linakwenda kutimia, lengo la kufuzu tukiwa ugenini.
Bwana, shukrani sana. Ni kushukuru meneja wa habari na mawasiliano, ndiye meneja pekee
Tanzania.
Huyo ndiye msemaji, meneja wa habari na mawasiliano wa kilabu cha soka mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa sasa. Nikujuze tu kwa kila kinachojiri kutokea hapa nchini Benin kuelekea mchezo huu ambao mwakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kwenye michuano hii ya shirikisho anaenda kumvaa ASEC Mimosas, tunaweza kuyapatia hapa hapa kupitia Ayoma TV. Endelea kusalia nasi kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ulikuwa nami Bombo Nixon. Yes, Ayoma TV. Shukrani sana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AHMED ALLY, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Kama kawaida nafuatilia na kutazama Ayoma TV kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo. Kutaka kufahamu mengi ya kimichezo, nafuatilia Ayoma TV na kushauri nawe pia kuifuatilia ama kuitazama Ayoma TV upate kufahamu mengi mengi kuhusiana na habari za kimichezo, lakini pia kufahamu mengi ambayo mnyama Simba anayafanya.